Tuendelee. Tunaendelea na mada yetu, kusudi la maisha yako. Kabla ya kusonga mbele, ningependa kuelezea kidogo faida za kufahamu kusudi la maisha yako. Watu wengi sana wameishi maisha yao yote hawafahamu, au labda wameishi maisha walioishi kama matokeo ya kutokufahamu makusudi ya maisha yao. Watu wanachokijua ni kwenda debe. Zamani tulikuwa tunaita kwenda debe, sasa siku hizi wanaita klabu. Kwenda klabu, kupata vinywaji na kadhalika. Na watu wengi wa kimwili wamefanikiwa kweli, wana magari, wana majumba. Maana magari na majumba, wana fedha, wanaweza kufanya chochote wanachotaka kufanya, lakini wanakosa amani. Kwa nini? Kwa sababu vile vitu, magari, majumba na fedha havimpi mtu amani. Kuna chumba kwenye moyo wa mtu. Naposema moyo namaanisha, au nisemee kwenye nafsi ya mtu au kwenye utu wa mtu. Kuna nafasi ambayo haiwezi kujazwa na magari na majumba, haiwezi kujazwa na fedha. Hata mtu huyo akifa, akaanguka leo tap, amekufa, hawezi kwenda na yale magari, hawezi kwenda na hayo majumba. Ukiona wakiwa wanampeleka huko kwenda kumzika, magari, majumba, fedha ameziacha, haziendi naye popote. Na mwingine anayo lakini anaumwa, anayo lakini hana amani. Mwingine ana mihela mingi, lakini hiyo mihela yote anaitumia kwa ajili ya gharama za matibabu. Yaani kila baada ya muda fulani anaenda kubadilishwa damu. Sisemi kwamba watu wa namna hiyo eti hawana kabisa makusudi ya Mungu kwenye maisha yao, lakini nasema hivyo vitu vipo, sio vikufu tangulie mbele uvitazame, vipo vikufuate nyuma uvitumie kutimiza makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Ndio hasa Mungu alichokitaka kwako. Kwa hiyo vijana wengi mashuleni wapi wanafika mahali wanakosa mwelekeo. Mimi nilishaelezea kidogo, nikasema nilifika mahali nikajiona kama mtu aliyevaa miwani ya mbao. Kusoma kweli nimesoma ni siku nyingi, miaka 20 iliyopita, 20 na iliyopita. Mtu kisoma ukafika kidato cha 6 ni msomi. Lakini nimesoma nikafika mpaka hicho kidato cha 6 nikajikuta nimekwama, sina tumaini, hakuna neno jema la kunitia moyo, hakuna mahali pa kutokea. Yaani nilifika mahali nimekwama. Nilihitaji tumaini kwamba Mungu amekukubali wewe Chemo. Mungu ana makusudi na maisha yako. Anza leo, muulize makusudi yale. Ukiyajua hutafanya vitu vya kawaida. Hutaambatana na watu ambao wao wanapenda tu kulewa. Unawaambia wasome, yeye anapenda kulewa. Nimesoma nao vijana kadhaa ambao baba zao walikuwa na ukwasi, walikuwa na mali, walikuwa na hela. Hawasomi. Kwa nini? Wasome, wasisome, watafaulishwa mitihani. Wakifaulishwa ile mitihani nini kitatokea? Watapewa kazi. Kuna mtu amewahi kunichekesha siku moja, anasema alikuwa anatafuta kazi kweli kuingia kwenye taasisi fulani. Tafuta kweli hiyo taasisi, alikuwa anapenda ile kazi. Sasa hiyo taasisi wakamwambia, bwana wewe sawa, siku fulani njoo, kuna watu ili upate kazi kwenye taasisi yetu, mchakato wetu ni kwamba unakimbia mbio, unafika mahali fulani, ukishafika pale ukishinda, ukiwa kwa nani watu wawili wanaofika pale wa kwanza ndio wanapewa nafasi hiyo za kazi. Na nafasi ziko mbili tu. Jamaa akafanya mazoezi kweli kweli. Kaenda siku hiyo akaanza kukimbia. Wamepigiwa, wamewekwa pale, pigwa nani filimbi, nendeni. Watu na mavyeti vyetu yao vyeti hamna. Wewe kigezo cha kwanza umeshinda mbio. Kimbia kimbia kashinda, naona watu wote hamna hata mtu nyuma anayemfuata. Amefika katika karibu na mstari unaisha pale, yakatokea mabouncer miwili, yani vijana wawili wamejaajaa, hawajakimbia, wametoka tu hapo tapo, wamekimbia, wamemaliza Wamepita pale kwenye mstari, wameshinda, wamepata kazi wawili. Yeye na mazoezi yake na kila kitu hajapata ile kazi. Kwa hiyo kuna watu ambao wao maisha yao kama vile yameandikwa kwenye sahani, wanaletewa tu maisha kwenye sahani. Lakini mwisho wao ni kwamba yale maisha kuletewa kwenye sahani, mwisho wake hutimizi makusudi ya kuumbwa kwako. Ndio hayo ambayo yanapelekea mwishoni unafanya vitu visivyo vya kibinadamu. Lakini mtu mwenye kuyajua, yani na mimi nijiseme mimi ningeyafahamu makusudi ya Mungu kwenye maisha yangu wakati ule nikiwa nimevaa miwani ambao, ningefunguliwa ile macho yangu nikaona, nikapata tumaini tu kwamba Mungu yupo, ni kweli anafanya, amefanya na mimi, na wewe atafanya na wewe. Ningekuwa mbali sana. Kwa hiyo silaumu, kwa sababu bado Mungu ametenda. Niko hapa unaniona kwa sababu nafanya kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, na kusisitiza na wewe, jambo la msingi na la muhimu kuliko yote ni kuyatimiza, kwanza kuyajua, kuyatimiza makusudi au mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Vijana, watoto wadogo, message hii ni very timely kwenu. Kama kuna mzazi anafuatilia, shirikisha watoto, shirikisha vijana wako, waanze kuona tumaini ambalo lipo kwenye maisha yao. Wasikate tamaa wakajiona kwamba wao ni takataka kama ulimwengu unavyotaka. Usipojua makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, kila taasisi, kila mtu atakutumia wewe. Nikwambie vizuri, wewe unafikiri ni kweli ukiwa unaangalia zile sinema za nani, zile sinema zinaitwaje zile? Okay, sinema mbaya zile ukiziangalia zile, ni kweli unafaidika kweli? Zinakusaidia? Unapata faida, unajengeka, unakuwa zaidi, unakuwa bora, unakuwa na fahari. Sio kweli. Wale wanaozitengeneza sinema hizo wanazitengeneza kwa ajili gani? Kwa sababu upo wewe ambaye hujui makusudi ya maisha yako. Utaziangalia zile sinema na tena utatoa na hela. Wao watapata na hela, na akili yako watafanya nini? Wataiharibu. Kwa usipojua makusudi, mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, utafanyika kuwa kikaragosi cha wengine. Utafanyika kuwa puppet wa wengine. Watakuuzia bidhaa ambazo usingeweza kuzinunua. Watu wanatengeneza masoko kwa kutumia watu kukosa maarifa. Anakutengenezea soko la bidhaa fulani kwa kukujengea, unakuwa kama kichwa cha mwenda wazimu. Kila mtu anataka kujifunzia kunyoa. Anayetaka kuuza mchanga anajifunzia kwako. Anayetaka kuuza hayo manani kwenye mtandao anajifunzia kwako. Anajifunzia kwako, anapata pata vihela, anatengeneza, anatengeneza, anatoka. Anayetaka kufanya biashara ya magonjwa anajifunzia kwako. Wewe utakuwa ni mtu ambaye unapokea chochote kinachokuja. Kwa nini? Hujitambui, hujijui, hujui kwa nini uliumbwa, hujui kusudi la maisha yako. Ndio madhara ya kutokufahamu kusudi la maisha yako, kusudi ambalo Mungu amekuumbia hapa duniani. Kwa hiyo ni muhimu kwa kweli. Nitaka nirudie, yani hii kipengele, haya maelezo niliyoyasema naweza nikarudia na kurudia na kurudia. Ndivyo yalivyo muhimu. Ukitoka hujayapokea haya mambo niliyoyasema, ukaendelea, nakwambia sio bahati mbaya kwamba utakuwa kikaragosi. Kuna mtu mmoja ni rafiki yangu, mara kwa mara ananitumia mawasiliano, ana maswali mengi sana kuhusu Mungu. Anasema sijui yo mazingaombwe, wanaofanya mazingaombwe nao wana nguvu kama za Mungu. Hana wasiwasi, sijui Biblia haikuandikwa na wale, haikuandikwa na Mathayo, mbona Mathayo mwenyewe amekuja kuonekana sura ya 6? Kwa hiyo hakuandika kutoka mwanzo kwa sababu ameonekana sura ya 6.
Alikuja kuandika baadaye. Ameandika baadaye hizo habari ndio akaja kuonekana sura ya 6. Mbona maswali rahisi tu? Lakini kwa sababu we hujui kusudi la maisha yako, huwezi kumjua Mungu, huwezi kujiuliza maswali. Yaani kuna neno moja wanasema huwezi kuwa na ule uhuru wa kusema mimi naweza kufikiria jambo na nikafanyia maamuzi jambo nililolifikiria. Nina uwezo huo, ni uwezo huo uko kwenye control yangu. Kama huyafahamu makusudi ya maisha yako, mtu yoyote atakuwekea makusudi yake, na utaishi maisha yako mpaka uje ugundue kwamba kuna mtu alichomekea makusudi yake kwenye maisha yako. Hutatoka, huwezi kutoka. Kwa hiyo jikaze, nasema kaza mshipi. Kitu cha muhimu sana kwenye maisha yako ni kuyafahamu makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Ukishafahamu utaanza kujiuliza maswali. Una ule uhuru, una control na mambo unayoyasikia. Unaweza kucontrol, hawata kuja kukufundisha vitu ili wapate faida. Sijataja mambo mengi kwa sababu yako mengi. Ukienda nchi za Ulaya huko au nchi za magharibi, kuna vitu wanavianzisha, lengo lao ni hela tu. Sio kweli kwamba wanamjali sana mtu. Wanaweza kumwambia mtu, mtoto, anafundisha watoto wadogo eti wewe mtoto unaweza kuwa mwanaume na unaweza kuwa mwanamke, ni maamuzi yako. Sio kweli. We mtoto ulizaliwa mwanaume, ulivyozaliwa una jinsia ya kiume. Wanasema sio kweli, wazazi wenu wanawadanganya. Kwa hiyo nyinyi ndio mnasema ukweli. Wakishawawekea akili hizo mbaya kwa watoto, wanaanza kuwashawishi watoto wabadili jinsia. Wanabadili jinsia, wanaenda hospitali, kuna madaktari kule wanachaji hela mbaya kweli kweli kubadilisha jinsia za watoto. Na nimeona hapa Tanzania gazeti moja, kwenye magazeti au kwenye vyombo vya habari wanaongelea sana mambo ya kubadilisha maumbo, eti umbo la mwanamke liwe, wanabadilisha maumbo. Lengo ni nini? Unabadilisha umbo ili iweje? Ukienda kubadilisha umbo unalipa milioni ngapi unajua? Wanatumia tu kwamba wewe hujitambui, ndio maana wanakufanyia chochote wanachotaka. Hasa wale wanaobadilisha maumbo, wana wengi sana wanakuja kupata madhara, wanakufa. Yanatokana na nini? Mifumo iliyowekwa kwenye maumbo yaliyobadilishwa imewekwa na wanadamu. Mungu yeye aliweka mfumo wake unaoko uko safi kabisa. Wale watoto wanaobadilishwa jinsia wakija kukua baadaye wanaanza kujilaumu kwamba tulidanganywa. Okay, hiyo process haiwezi kurudi nyuma. It's irreversible. Irreversible. It's irreversible. Ndio mwisho wanafikia tu, anaona kumbe sasa mimi sina lolote la kufanya hapa duniani, ni bora nifanye nini? Ndio anajua. Kwa hiyo ni muhimu kwa kweli kwa mtu kufahamu kusudi, kama ni makusudi maalum, kama ni makusudi ya jumla, kusudi la maisha yako. Usinyimwe, mtu asikunyime kufahamu Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako. Ukishajua, yani hiyo ni namba moja, gia namba moja inapanda mlima. Panda mlima, ukishafika juu ya mlima unaona mteremko, unasonga mbele. Mwili wa Kristo unajengwa, kazi ya huduma inatendeka, watu wanafanyika kuwa kufikia cheo cha kima cha utimilifu wa Kristo.